Bana, nifungulie soda mimi ni wataniuma.
Da, wewe naye ushaanza soda tu inakushinda.
Sasa nikiumia je?
Haya, seme jingine.
Nyweshe, nyweshe, nyweshe bana.
Ah, bwana mimi sitaki kukunywesha bwana.
Ah, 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 nini?
Nakutania bwana, nakutania.
Nini? Nishikie vizuri na mkono miwili miwili.
Haya. Hujaumia?
Niambie pepo.
Pole. Nyie nini hapo mnachokifanya? Au mambo si ya kufanya chumbani? Naye ndugu yangu mtu mzima unakuwa kama una akili, mwanamke anakuendesha wewe. Huyu ndugu yangu alikuwa na akili timamu, kama umemloga mimi ama zangu mimi na wewe.
We, shemeji tena ukae kimya, mapenzi yangu mimi na mpenzi wangu hayakuhusu kabisa. Tena ndugu yako nimemweka hapa. Hafanyi chochote, yani nikisema su tayari. Sauti yangu hii moja kati hafurukuti. Na unataka kuniambia nini hapa, mapenzi gani haya? Au vipi baby?
Eh, kweli mapenzi yetu hayakuhusu. Mtume, yani leo umeamini, nimeamini ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Ndugu yangu umekamatika kweli kiasi hicho? Hivi maneno anaongea hapo na unayakubali kabisa mbele yangu anayatamka, si ndio? Huyu kakukamata kakuweka hapa, unaelewa maana kuwekwa hapa? Maana yake umerogwa. Sasa naona wewe maswala unataka kunirogea ndugu yangu asifanye mambo ya msingi kisa mapenzi yenu, mimi sitoweza kukubali. Kuanzia leo mahusiano hayo naomba yafe. Unasemaje wewe kenge? Yaani mimi mahusiano yangu yavunjike kisa wewe mtu mmoja ambaye una mbele una nyuma. Bro, umechina. Niache ni enjoy, eh? Wewe umekuja umekuta watu wako kwenye starehe. Mimi niko heaven hapa na enjoy. Wewe unajua mimi nimekamatika kwa bebi wangu. Sisemi sifurukuti. Chefu. Inakuuma eh?
Lako hilo.
Ah, hii ya leo kali. Sikiliza brother, yaani umeamua kunitukana, kunivua nguo mbele ya huyo mwanamke kinuka mkojo wako, si ndio? Umeweka undugu wetu pembeni kisa mwanamke. Bro, hebu think mara mbili, fikiria. Huyo mwanamke anakuja na kuondoka, mimi ndo nitakaye kuzika. Kama kakuloga viuchawi vyake vya 250. Man, come on bro. Alafu na wewe sikiliza maswala, unatoka huko kwa Karumanzira, uchawi wako wa Belaisi unataka kuutenganisha undugu wetu, nitakuja kukupoteza. Hii sio familia ukazani itachezewa chezewa tu kirahisi rahisi. Unatoka huko unanuka mkojo tu unakuja kuingilia maundugu ya watu, watu wamekaa wanajenga vitu, wewe unakuja kututenganisha kipumbavu pumbavu. Nitakupoteza.
Unipoteze mimi. Bibi ninyeshe hiyo soda kwanza. Ni chumu, fanya haraka haraka. Babu wewe sio kama hivyo. Niweke kwanza mtandio vizuri huku nyuma. Yaani kifupi wewe kenge. Ningeamua kukupoteza dakika hizi sifuri tu. Kwanza ningeanza na ndugu yako. Kifupi tu, mimi sitaki kuongea maneno mengi. Hebu wewe mbwa ongea na mbwa mwenzio.
Niambie mbwa mwenzangu, maana mimi na wewe tushakuwa mbwa. Haya, we mbwa gani? Manunu wa Wema Sepetu, German Shepherd ama Bulldog? Ni dharau iliyokuwa kubwa kiasi gani unaitwa mbwa mbele yangu na mimi naitwa mbwa mbele yako. Mwanamke kakutawala huyo. Ukicheka na nyani utavuna mabua. Sasa haya ndo mabua yenyewe. Uko tayari? Uko radhi mimi kaka yako naitwa mbwa? Wu, wu, wu. Ah, mbele yako. It's not fair. No, and it's not fair. Big no bro. Siwezi kukubali. Is it right? Yes, of course bro. Kuitwa mbwa mbona ni kitu cha kawaida. Mimi sijaona kitu cha ajabu kwa sababu kama kuita mbwa ushaitwa mara kibao. Mbwa just a nickname bro.
Bibi nibwekee kidogo.
Wow, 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 wow. You see that? Bro, come on, use your common sense. Ah! Wewe mwanamke mbaya sana wewe. Wewe mwanamke ni shetani. Wewe mwanamke ni jini. Kweli unamfanya binadamu mwenzio hivi? Laiti angekuwa mzima kwenye akili zake, anaona upuuzi anaofanya, angejilaumu sana na kusikitika. Unatumia mapenzi kwa staili hiyo. Mapenzi hayatumiwi hivyo. Mapenzi sio fimbo ya kumpiga mwenzio kisa anakupenda. Huo ni ushenzi. Siwezi kukubaliana na ushenzi wa design hiyo. Bro, amka. Huyu mwanamke kakuweka hapa. Mwanamke anakufanya kama mdoli. What the meaning of love? Mapenzi yana maana gani? Mapenzi yana maana gani? Unanifundisha nini hivi? Wewe mwanamke ni shetani, ni zaidi ya jini.
Na unataka nikuweke hapa? Maana naona unamuonea wivu ndugu yako. Mimi sishindi kuwaweka wote hapa.
Na ukishatuweka hapo utatuweka kwenye chupa, si ndio? Kama Nigeria.
Maana uchawi wenu nyinyi wa kuigaiga. Uchawi wenu nyinyi mnataka kuwakomoa binadamu wenzenu kwa ajili muwafanye mnavyotaka. La hasha, siwezi kukubali. Mapenzi sio staili hiyo. Alafu ukishamkomoa binadamu mwenzio unapata nini? Unapata faida gani? Si bora uchawi ungeutumia kwenye mafanikio? Maana wenzetu uchawi wanaotumia kwenye mafanikio, huo unakuja kumkomoa binadamu mwenzio. Huo ni ujinga, huo ni upumbavu, huo ni
Emu usiongee sana. Mimi ni mtu wa vitendo. Huo uliona unaona upumbavu. Sasa subiri kuonyesha upumbavu mwingine. We mbuzi. Nawa hapa. Naona una vumbi sana, umetoka mbali sana. Nawa.
Inatosha baby.
Bado bado bado, nawa nawa nawa.
Hayo ulionionyesha ni matusi makubwa sana. Tena matusi ambayo sijawahi kutukana tangiwa niwe mdogo. Wewe ndio unanitukana live. Ila tu nikuahidi kitu kimoja. Kwa matusi ulionionyesha hapa, hakikisha nikirudi ama zako ama zangu. Sawa. Kwa nini wanawake wanakuwa hivi? Why, why, why mapenzi? Nishamkosa ndugu yangu, nishamkosa baba yangu kisa mapenzi. Sawa, nishajua cha kufanya, nitamkomesha yule shetani. Subiri.
We kaka, vipi? Mbona hivyo?
Wewe mbona hivyo vipi? Si uende na mambo yako, usitake kunichanganya hapa.
Nimekuona umekaa chini ya mti muda mrefu, utanywa na kunguru bure.
Unaniona mimi mtoto mwenzio, sio? Nakuuliza, unaniona mimi mtoto mwenzio? Mpaka nimekuja kukaa chini ya mti, ina maana mimi sijui kama mtu anakaa kunguru. Ina maana mimi sijui mti kama anakaa kunguru. Ukimwona mtu mzima kashika tama, ujue kuna matatizo. Mpaka nimeshika tama nimekaa hapa na mawazo, umejua kama nina mawazo, jua nina matatizo. Unaota kidomodomo chako sijui nini utanyoa na kunguru. Jiheshimu mtoto.
Niambie matatizo yako, labda naweza kusaidia je?
Eti unaweza kunisaidia. Hivi unajua matatizo gani yanayonisibu wewe mtoto? Okay, matatizo yanayonisibu ni mapenzi. Wewe unajua nini kuhusiana na mapenzi? Naomba ukae kimya.
Ah, kumbe mapenzi. Sasa si jambo dogo hilo kabisa.
Wewe kweli ina maana unaweza kunisaidia? Nyie mimi namaanisha sio kuwa unanikejeli dogo. Kweli unaweza kunisaidia?
Ongea na watu vizuri, uvae viatu, mimi naweza kukusaidia.
Kweli unaweza kunisaidia? Sikiliza sasa mdogo wangu, kama unaweza kunisaidia hebu njoo kaa. Mimi nina matatizo. Tunaelewana? Nina pacha yangu, unavyoniona mimi yeye yuko hivyo hivyo. Ile sehemu hii moja ni mjinga kwenye mapenzi. Mwanamke ambaye yuko naye kamteka kiakili, sijui uchawi hata sielewi. Huyo mwanamke mwenyewe ukimuona utamjua kabisa. Kavaa mtandio mwekundu, afu nguo zake ni madea. Yaani inaonyesha kabisa ni mchawi, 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 mshirikina. Sio, unanielewa mdogo wangu? Kwa hiyo mimi ninachokuomba unisaidie. Mimi bila shaka nakuona wewe ni mjanja, uende pale unichambie, umsingizie hata kitu chochote kibaya, imradi waachane. Mimi naamini uchawi haufanyi kazi kwenye vitu vibaya. Au nakosea mdogo wangu? Sasa mimi ninachokuomba na kuelekeza. Tuna babada pale kwa kina Tizo Minyama pale. Pale kwa kina Tizo Minyama ukifika tu yule mwanamke anapenda kweli kukaa nje pale. Kwa hiyo mimi ninachokuomba uende ukanisilibie. Tunaelewana? Sawa. Basi mimi nakuomba ukifanyikisha hilo nitakupa shilingi 10,000.
Ha, 10,000 mimi yote ya nini? Nipe tu 1,000 nikamalize kazi.
Sawa, nitakupa hiyo 1,000 unayoitaka. Ila mimi nitakupa 5,000, nitakuongezea yani mara 4 zaidi. Si ile 1,000 nitakuongezea zaidi. Ila sasa ninachokuomba uende sasa hivi, maana hilo jambo sitaki lilale. Sawa? Ah, nenda.
Hey, we mtoto vipi? Mbona umesimamia hapa kama mlingoti? Hem, mtolee macho yako bwana, una shida gani?
Shida yangu kikwambia unaweza kuimaliza au unajisheua tu.
Ha, we mtoto mbona sikuelewi, umetumwa nini?
Ah, nimeagizwa ukome kuharibu ndugu wa watu.
Hey, alokutuma huyo kakuponza. We mtoto mdogo hata mkononi ujao unaweza kuongea maneno ya ajabu. Hivyo unaelewa unachokiongea? Undugu unaujua? Maana undugu unauelewa? Hebu Shindikana kwao unakuja kunitolea tolea maneno yako. Na tena huyo alokutuma leo nakuzibua mibao na mimi nakurudisha ulikotoka.
Hivi unajisikia unachokiongea? Muone kwanza minywele ile.
Minywele ya mtoto inakuhusu nini? Yaani watoto wengine bwana wa mtaa huu ovyo ovyo. Wewe umetumwa huko kama kipikipiki posta unakuja hapa unaongea ongea ngenge ngenge. Mimi nikufumue hapa nikuharibu uanze kunipa kesi.
Nini shida? Nini shida?
Yaani sijui hata nifanya nini huyu mtoto.
Sasa maneno yote yanakutoka unamkaripia mtoto, wewe una akili kweli wewe?
Mtoto huyu sio mtoto.
Basi sawa, yaishe.
Yesha nini sasa na wewe? Muone kwanza kama zoba.
Si umeona maneno yanayoongea mtoto? Nikikwambia huyu mtoto hana adabu.
Tulia, tulia kwanza. Hawa watoto tu wanakosea.
Ananivuruga mimi huyu.
Wewe hutaki useme hivyo, mimi mkubwa wako, sawa mtoto eh? Sawa, umenisikia babangu?
Anambembeleza tena.
Amna jamani mpenzi, tulia basi. Hivi tunatakiwa upaniki. Sawa babangu eh?
Acha ujinga wewe, zinduka, upo tu kama boya boya.
Mimi tena nimekuwa boya.
Si nilikwambia mimi, huyu mtoto akili hamna.
Mtoto vipi kabla hujafunzwa kwenu? Hivi watoto wengine wa ajabu ajabu, mimi nitegemea utakuwa na adabu kwa kubwa zako, mimi nimekuwa boya. Ama kweli watoto hamna siku hizi.
Mimi nilivyokuwa napiga makelele hapa ulikuwa unaniona kama sina akili. Na hisi umejionea mwenyewe kwa macho yako.
Basi nawe punguza jazba na wewe.
Malizana naye. Kanikera mimi huyu mtoto.
Wewe.
Ngoja kwanza nikupashe, mwenzio anakunywa sumu huko kisa huyo mwanamke.
Ni anakunywa sumu chini ya mti. Mama yangu, pacha wangu. Pacha wangu.
Baby, achana naye huyu, hamna lolote nakwambia huyu mtoto.
Hamna. Watoto wadanganyi, watoto wadanganyi.
Hamna kitu, mwachane naye.
Umemwona wapi?
Kule chini ya mti.
Chini ya mti kule.
Ndio.
Mtume pacha wangu.
Baby, jamani achana na huyu mtoto.
Mtoto Idi kazua mikosi, mtoto Idi kazua balaa.
Kumbe mtoto ni mshenzi. Yaani umenizulia balaa, umenisingizia mineno hapa sielewi, alafu mwisho wa siku unaniengulia miuno yako. Mwangalie kwanza maono yenyewe ajabu ajabu hata simuelewi. Hebu nitokee mbele yangu wewe mtoto.
Kutoka sitoki na kumanyia miuno msondongoma, unaijua hii? Ni aje boss?
Nini? Wewe mtoto na yeye unijue, hebu subiri.
Hem, ngoja kwanza. Ni aje boss? Hauna buku hapo?
Kuna dakika.